Ndegwa, nafikiri upo katika upande wa Azimio na kama anavyozungumza Kihara anasema kwamba wamejitahidi wao kuweza kusukuma ajenda, lakini upande wenu kidogo hujasukuma ajenda.
Naam, kabisa.
Kuna swala ambalo limeweza kujitokeza, Wakenya wameona katika siku mbili hizi tatu, na kila siku inazidi zaidi ya jana. Tufanyeje licha kwamba mna tofauti za kisiasa kama anavyosema Edwin Sifuna, lakini tushinikize amani tunapokuwa tunapigia debe pande zetu za kisiasa?
Asante sana. Pia ningependa kuchukua fursa hii kuwasalimia wakaaji wa jimbo la Kirinyaga na wale wote ambao wanaunga timu ya Azimio la Umoja mkono na wale wote ambao wanaamini kwamba kutakuwepo na Kenya baada ya uchaguzi. Sisi katika Azimio la Umoja, yale mambo tuliyoanza kupitia ile handshake tumeweza kuyaendeleza kabisa, maanake ile handshake ilifanyika ili kusudi kuwe na umoja na watu waweze kutangamana vizuri katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo katika kampeni zetu zote tumeweza kueleza ule mwenendo wa kuhakikisha kwamba na kudhibitisha kwamba sisi tunaamini na ule mseto wa handshake na ile philosophy ya kuunganisha nchi iwe nchi moja. Na tumeona maneno yamepinduka sasa, na maneno yamepinduka baada ya hawa watu wa mlengo ule mwingine tunaoshindana nao, baada ya kufanya hesabu na wakaona kwamba hesabu haiingiani. Unakumbuka kwamba kwa kipindi cha miaka 4 wamekuwa wakisukuma wakikimbia peke yao, wanaenda wanakimbia peke yao, wanajipatia zawadi wenyewe. Lakini sasa wakati tumeingia sisi katika uwanja kabisa, when we really meant business and when we begin meaning business, wameanza kubabaika. Umeanza kusikia watu wanaongea maneno ambayo yataweza kuleta vurugi katika nchi. Na ninazingatia sana sana wale vinara wawili, William Ruto na Rigathi Gachagua. Wanaongea kwa uchungu mwingi sana, wanaongea kwa hasira nyingi sana, tena wameshindwa kujua kwamba wanayepingana na yeye ni nani. Wamesahau kwamba Rais Kenyatta hayuko katika uchaguzi wa mwaka huu. Sasa wamekuwa wakiwaelekeza yale maneno ya makasiriko, maneno ya chuki katika kwa Uhuru Kenyatta. Wanasahau jambo moja. Uhuru Kenyatta atakapomaliza awamu yake atakwenda nyumbani. Nyumbani kwao ni Gatundu. Gatundu iko katika Mlima Kenya. Mlima Kenya sisi hapo ndipo tunapotoka sasa sisi. Wale watu wa Mlima Kenya wameweza kuona yule mtu ambaye wanaweza kumwamini na yule mtu ambaye hawezi kumwamini kamwe. Sasa sisi tuna na kumekuwa na changamoto sana, hasa mahali ambapo William Ruto alizungumzia Kapsabet. Unajua mahali alipozungumzia yale maneno ati sijui watu wanataka kutua, au usiue, usiniue, au usiue watoto wangu, ni pahali ambapo pamekuwa na shida nyingi sana ya ukabila, na alizungumzia hapo. Sasa akianza kulenga kwamba rais anataka kuwadhuru na anataka kudhuru familia yake, watu waangalii rais, watu wanaangalia rais ametoka katika jamii gani. Sasa wanaanza kulenga hiyo jamii, na tunapozungumza sasa hivi pale kumeanza kuwa na hotbed sasa ya shida. Nimepigiwa simu na watu wengi sana, wananiambia wakili, si uambie tusaidiwe hapa, maanake watu wameshaanza kuhama, kwa sababu amemlenga kiongozi wa jamii.
Na Edwin Sifuna, nafikiri ni mambo ndio maana nikawaleta hapa kwa sababu tuna maisha baada ya uongozi. Na ukiangalia kama unasema kwamba yalizungumzwa na pia baadaye katika upande wenu kuna watu pia wakajibu. Najua kwamba mtu akiwasha moto na wewe ukizidisha kuni, basi bila shaka moto hauwezi kuzomeka. Je, tunaweza kujaribu kwamba tukaweka ukomavu na tukasema kwamba hata kama Rashidi amefanya kosa, siwezi kujibu na kosa? Inawezekana hiyo ama kisiasa ukimwachia?
Inawezekana na ni ndoto yangu kwamba tutafikia sehemu ile katika siasa zetu za Kenya. Lakini mwambie tu ndugu yangu kwamba unajua tumetoka kanisani leo, tumehubiriwa tukaambiwa kwamba kila kitu kina msimu wake. Kuna msimu wa kupanda, kuna msimu wa kuvuna. Ya kwamba mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa hili letu la Kenya haiwezi kuwa kwamba tunafanya kampeni kwa muda wote huu. Hawa ndugu zetu wa Kenya Kwanza walianza kampeni zao mapema sana. Wamefanya kampeni kwa muda wa miaka 9 sasa. Na wakati ambapo tunazungumzia masuala mengine, kwa sababu tuna taifa la kujenga, kuna wakati ambapo tunapiga siasa, muda ambao umetengwa kwa ajili ya kampeni, ndugu yangu, ni miezi 3 kabla ya uchaguzi. Lakini we niambie, makosa gani tuliofanya kwamba tunazungumzia masuala mengine ambayo yanatuhusu sisi katika hizo sera za BBI ambazo alikuwa anasema? Kwa sababu yeye ni kijana kama mimi, anajua kwamba kuna masuala magumu yaliyomo ndani ya katiba yetu ambayo hatujaweza kuwafikia. Anajua yeye vizuri kwamba baada ya kura za tarehe 9 kupigwa, bado bunge letu National Assembly ambapo yeye anaserve kwa sasa haitakuwa imefikia ile thuluthi mbili ama sheria thuluthi mbili kuhusu ya kijinsia. So Swala hilo hata baada ya wewe kukashifu watu ambao walikuwa wanajaribu kutafuta suluhu kupitia huo mfumo wa BBI, swala hilo kama kiongozi bado liko kwenye meza, lazima utuambie mawazo yako ni yepi. Kitu ambacho kinanivunja moyo Rashid, ni kwamba tumefika pahali ambapo tumewapa hawa ndugu zetu miaka 8 ya kufanya kampeni. Vile alivyosema wakili, sisi tumekuja baadaye kwa sababu tulijua kwamba kuna fursa ya kupiga kampeni na kuna fursa ya kuwafanyia wananchi wa Kenya kazi. Kufikia sasa, ndugu yangu Rashid, hata ukimuuliza yeye mwenyewe, labda aniambie leo, tumekuwa na fursa nyingi katika hizi studio zenu, tumeita wana UDA wale sugu kumshinda, watuelezee hii kitu inaitwa bottom up kufikia leo ni nini. Wameshindwa kueleza kabisa. Walipata fursa ya kuwa na debate ambapo mgombea wao alikuwa peke yake. Katika nusu saa, saa moja na nusu hakuweza hata kutaja hilo jina la bottom up mara moja, aelezee Wakenya ni nini. Tumetoka katika hiyo mijadala ya ni nini unataka kuwafanyia Wakenya haswa, sasa ni kumrushia cheche za maneno Mheshimiwa Rais. Na unajua Rashid, matamshi ambayo yanatoka kwenye kichwa cha kiongozi ni matamshi ambayo yanaweza kujenga nchi ama kubomoa nchi. Mimi kama Sifuna nikisimama Nairobi hii niseme KJ anataka kuniua, wafuasi wangu wanatafsiri tofauti sana na jinsi ambavyo mimi naweza kuitafsiri. Mimi naamini kama ndugu yangu hapa tukiwa na shida na yeye, ndio maana hata nimekampeni katika Dagoretti South, sijamtaja siku moja KJ kwa sababu mimi nazungumzia shida zilizoko Dagoretti South. Wanataka barabara, wanataka mashule, wanataka maji. Hizo issues once umeonekana kwamba unazielewa na unaweza kutoa suluhu, wananchi watakuchagua. Ndugu yangu huyu nikiwa na shida na yeye, nina uwezo ya kumpigia simu nimwambie hapa kweli umenikosea na mimi naona si vyema tufanye hivi. Lakini ndugu yangu, tumetoka kudiscuss mambo ya bottom up, hawajatuelezea ni nini. Lakini sasa tumeanza kusema oh, huyu anapanga kudhuru watoto wangu, huyu anapanga kudhuru jamii yangu, huyu anapanga kunimaliza. Mambo kama haya yakitoka kwenye vinywa ya viongozi ndio huchochea uhasama wa kikabila ambao rafiki yangu wakili anazungumzia. So mimi nataka tu kuwaomba ndugu zetu wa UDA, tafadhali, tumefanya kampeni za amani kufikia sasa. Msiwe wa kuvunja chungu mlangoni kwamba hati sasa tuingie katika fujo za kikabila.
Na kabla nimpe John Kiarie, na pia uliweza kumsikia Junet Mohamed kwamba pia naye alijibu yale matamshi. Kimtazamo kama kiongo ama kama katibu mkuu wa chama cha ODM, usemaje kwamba kuhusiana na matamshi ilikuwa ni sawa ama unaona kwamba haikustahili?
Matamshi ya Junet ambayo mimi niliyasikia, alisema kwamba mtu yeyote ambaye anapanga fujo awe tayari kuchukua responsibility kwa fujo hizo. Na narudia, hata yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba kama viongozi tuwe very careful mambo ambayo yanatoka kwenye vinywa vyetu, jinsi ambavyo wanatuambia oh, round here hawataki kuona mawe yakirushwa, mambo kama hayo. Na sisi pia tunawaambia hakuna Mkenya atafurushwa kwenye shamba lake Rashid. Hakuna Mkenya ambaye atarushiwa mishale ama kuona mambo ambayo tuliona 2007 eti watoto na kina mama wanateketezwa kwenye makanisa. Hatutaki hayo mambo. Kura zipigwe, matokeo yatangazwe, kila mtu arudi nyumbani. Kama una shida, fanya jinsi ambavyo sisi tulifanya, tulienda kwenye mahakama kuu na tukapata uamuzi.